Katiba inasema kwamba ili tawi liwe halali lazima wanachama wenye kadi watimie 50. Matawi mengi ya Kiwani tumefanya uchaguzi chini ya watu 40. Huo ndio ukweli. Na kama msajili angekuwa anafuatilia hapa hapa na chama ni uhuni. Mheshimiwa Rais, juzi wakati naamua kutoka, ulituma ujumbe kutoka makao makuu. Naomba nisiwataje, lakini nitasema waliniambia. Waniambia kwamba tumekuja kwako, usitoke, usubiri uchaguzi, ugombanie uwakilishi, ukikatwa ndio utoke. Yaani mimi nisubiri uwakilishi, nikatwe ndio nitoke? Mimi sina haja ya uwakilishi bwana. Nina haja watu wa Kiwani wanufaike. Lakini wakaniambia basi unaenda usitutukane. Mimi siwatukani bwana. Mimi siwatukani. Nasema ninachokiamini ambacho ni ushahidi mbambe la Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kusema kwamba mimi niligombania makamu mwenyekiti wa chama taifa. Niliamua kugombania kumpinga JUSSA mwenye chama. Kwanza nazo meseji zake, na meseji zake, meseji nazo. Ananiambia wewe ndio wa kugombania makamo. Nikamwangalia yule Muhindi. Wewe ndio wanipinga mie? Nikamwambia ndio. Mimi nilitoa 500,000 na wewe 500,000 za fomu. Nakupinga ndio. Akaniambia kwamba basi utakoma. Hui tena we. Ah, si tena mie. Mi babangu, mamangu wa Kumwambe, nimezaliwa hapa. Sasa nimebaini kwamba kichama ni chama cha watu wachache sana. Na ndio maana katiba yao juzi walibadilisha. Wameamua kabisa kwamba maamuzi mazito mpaka kuvunja chama yako chini ya watu 7, wanaita kamati ya uongozi. Hicho ni chama uhuni? CCM ina vikao kadhaa vya kitaifa, kamati kuu, kamati maalumu, halmashauri kuu mpaka mkutano mkuu. Wao maamuzi mazito mpaka kuvunja chama inaamuliwa na watu 7. Ni genge la watu gani hili? Eti mamlaka kamili. Mamlaka kamili ya nchi gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nilipoamua kugombania ndo dhambi yangu ya kwanza, nimemkera Bwana. Nimemkera Bwana. Sasa nilikuwa ACT, ulikuwa una uwezo wa kunifanya utakalo, sasa niguse basi. Mheshimiwa Rais, watu hao walikuwa si waungwana. Mbele ya kikao cha naibu katibu mkuu Omar Ali Shehe, nasema hili akanushe. Jamaa anyanyuka, jimbo hili kama hajataka nitume hapa hii kitu. Hamuuliza nitume nani? Nitume wewe. Aka. Yaani jimbo hili kama hataki nitume hapa hii kitu, nitume yeye hija. Kwa hivyo nimegundua hiki si chama, ni uhuni. Ndio maana nikawaambia wenzangu, jamani mwasemaje? Wakaniambia baba, twende CCM tukamwunge mkono Dr. Mwinyi. Naomba niseme Mheshimiwa Rais, mimi hakuna aliyeniahidi chochote. Maana wanapotosha huko. Yule mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mimi hata shehe hasifawi. Lakini nafaa kumuunga mkono Dr. Mwinyi ili ashinde. Kwa hivyo ndugu zangu, ACT mliobakia, jahazi inazama, na naapa kwa idhini la Mungu itakufa mikononi mwa Omo. Na mimi ni non stop, non stop, non stop. Na watoa wote ili mbakishe kabu tupu. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa kwa sababu ya muda, Chake Chake mwenyekiti wangu Yusuf na Mheshimiwa Mohamed Aboud, unajua zaidi, kulikuwa na timu inaitwa Susan Canal, timu ya mpira jeshi hiyo. Asante. Timu hiyo ilikuwa ni mbovu sana, ikicheza na Chipukizi goli 5-10, 5-10. Ni mbovu timu ya Mheshimiwa Mohamed Aboud, timu yao. Sawa mheshimiwa. Kwa hivyo ile timu wakaamua mchezaji mmoja anaitwa Captain Kirambo wampe kiatu, lakini huku nje watie misumari, misumari ile ya bati. Kwa hivyo akigusa mguu twende, mguu twende. Nashangaa sana, nashangaa sana, eti Omo anataka mguu supu na timu ya Captain Kirambo, njoo karibu. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda nakushukuru sana, naomba utulie, uridhike kwamba Kiwani chini ya Hija na CCM jimbo la Kiwani chini ya katibu wa jimbo na mwenyekiti wa jimbo CCM jimbo hili asilimia 93 zikipungua, naomba uje unishushue kwamba nimesema uongo.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.